Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
So Diva, nionyeshe hapo bana. Tumesubiria muda mrefu, hatimaye tattoo. Mbona ulishtuka nilivyokuita?
No, nimefanya hivi.
Tattoo tumeisubiria bana, hatimaye Ego amekaa na Vunja Bei amefutwa kidogo, akae pembeni kidogo.
Hivi amekaa. Freddie Fabian is no longer here. We have Ego, everybody.
Imeuma?
Yeah, it really hurt.
Nilikuwa naona unavochora lakini ulikuwa tu normal.
Because I think let me just speak English into this. Because I think I'm so used to tattoos. Like I have more than 10 tattoos and they're so tiny. So I was just so very, very, very ndogo ndogo.
Ndogo ndogo tu. Kwa nini ndogo ndogo?
I don't know. I think I love vitu vidogo vidogo. Small things matters.
You sure?
Yeah.
Small things matter.
Matters very, very, yeah.
Okay. So hiyo ni tattoo ya ngapi? Ya 11 au ya 10?
12.
12. Una tattoo sehemu gani na sehemu gani?
Nina katika shingo, kwenye mgongo, kwenye mgongo tena kwa chini, kwenye kiuno, kwenye mkono.
Mkononi si unaweza kunionyesha tu?
I have the diamond tattoo, Diamondplatnumz tattoo here.
Which is new today.
This is new, my new tattoo, everybody, yes. And I have Diva here. I have the leaf.
Hii hapa ni kama ulicover jina lingine.
Yeah, nilicover jina la rafiki yangu.
Kwa nini?
Because she's no longer here, amefariki.
Oh, rest in peace.
Alafu tena yeah, nime, you know.
Hiyo sio ya kucover, eh?
Hii pia ya kucover, nimecover with a rose.
Kwa ni jina la mtu mwingine?
A very special person, sitaki kumtaja, alikuwepo hapo, ex mmoja hivi mwenye mahela yake mjini.
Oh, okay.
Anamjua, jina lake linaanziwa na H. Kwa hiyo nilicover, kwa hiyo nimecover here.
H.
So, man, I have a lot of tattoos.
Na hii? Na hii?
This is diamond tattoo.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
Ah, ni kama ndege wanaruka.
Oh. Ah, ndo ili nyoya lao.
Ndege wanaruka kwenda mtini. Yes.
Oh, okay. That's nice. So
Rose for my mom. Her name is Rose. And this, watu wanaruka kwenda wenye mti ambao na the rose here.
yeah, I know. So umetumia jina la mama yako kumcover ex?
Hapana. This was there before. Yake ilikuwa hapa. Kwa nikaambia tu I extend huko.
Oh, okay. Okay. So kila tattoo ina maana kwenye mwili wako.
Yes.
Na nyingi maana zake ni watu tu yani. Special wa mtu ndo anakaa kwenye mwili wako.
Mtu akiwa special anakaa katika mwili wangu.
Okay. So una mpango wa kuchora tattoo ngapi mpaka sasa?
Bado ya tumboni, ya kitovuni, kwenye kitovu pale hivi. We have a very beautiful tattoo, it's structured. Kwenye mbavu.
Kwenye mbavu.
Kwenye paja.
Unakuwa kama mtu ambaye anatembea bila shati.
It's beautiful, nikikuonyesha it's very beautiful the way ambayo itakuwa inakaa.
Kwa sababu wewe ni mweupe, I can imagine.
Yes. Yeah. And then kwenye paja as well. Lakini pia I'm about in the future nataka kufanya tummy tuck. Kwa vile ninavyoenda kufanya kwenye mbavu, it's going to be very beautiful. Kwa sababu inakuwa kitumbo zinaniachia wazi na kicheni cha dhahabu kidogo hivi, so zile tattoos zitakuwa zinaonekana.
Ah, utakuwa unavaa nguo zinazokuachia huko. Hiyo ni mwaka gani?
Next year nikimaliza kupata watoto, yes.
Next year. Au ukishapata mtoto?
Wawili twins, Alain and Alaina.
Sasa utajuaje kama unapata twins au ndio utafuata zile procedures?
Ukifanya IVF, una the IVF procedure, you can do twins or triplets. I just want twins.
Na itakuwa na baba gani? Ni Vunja Bei au ni mwingine?
I don't know. I can't say much because I have Lou, but he's abroad right now. Umeona nimekuonyesha alivyokuwa anapiga. He's in America right now. I have Freddie was another option, but I have a new option in a mtu mwingine ambaye he's willing to give me kids.
And he's serious.
Very serious.
No.
He's the person ambaye is very special.
Wow.
Yani.
I can see the smile there.
Yes, he's very special. Na tuna plans tayari za kuwa na watoto, so I'm like, okay, it's no worries, because he wanted it. It was like, me pia I can give you kids.
Ni mtu maarufu
I can't say yes or I can't say no, but ni mtu yani mzito kidogo.
nchini kwetu au nje ya nchi?
Humu nchini.
I'm proud of you. You deserve it, you know.
Thank you.
You deserve it and more.
Kabisa, kabisa. And more, for real.
Yeah. So unasema yeye alisema mimi pia naweza kukupa watoto. It means alisikia ulichokuwa unakisema kuhusu Vunja Bei na hakuvutiwa nacho. Ndio maana alisema like I can give you kids.
No, hatujawahi kumuongelea much, because I told him When it comes to Freddie, I don't want to talk about it. Ni yani ana namheshimu, he has a special place in me and I don't want to talk about him. So yeye ni mzungu zaidi akaelewa.
Okay. Okay. Na huyu yeye tutapata kwa njia ya kumfanya yeye sperm donor au
I wanted to have him as a sperm donor, lakini sasa yeye anataka watoto kwa njia ya kawaida. Mi na issue ya kuzaa kwa njia ya kawaida. Naweza nikapata, lakini pia naweza inakuwa inasumbua.
Au inakuja kuharibika?
Yes, nakuwa napitia sana issues. Ndio maana sometimes mtu anaweza kaniona na tumbo kubwa afu baadaye limeyeyuka. So unakuwa naweza nikaa na ujauzito baadaye ikaja ikayeyuka. So the easiest way for me is go through treatment ambazo I'm on treatment right now, lakini pia kupata mtoto kawaida. So yule na mimi tutaangalia how we go forward kwa kuzaa kwa njia ya kawaida au tufanye kitendo.
Okay.
I would love to have kitendo na yeye.
Okay.
Yes, I wanna do that.
Mmekuwa kwa muda mrefu sana?
Not much, sio sana.
Sio sana.
Ila tuna bond.
Umekuwa yani nakuona namna ambavyo unatamani mtoto.
Yeah, sana. Napenda.
Na ni wawili tu hao hao au utaendelea zaidi?
I wanted to have five kids, but right now I'm thinking about having two. At least.
Kwa nini?
Ili nikimaliza nimemaliza. So after that I go for tummy tuck and I just keep on being a diva that I am. Kwa nitakuwa tuna focus na watoto wangu kama vile Kaylin alivyo na watoto wake.
Okay.
Yes.
Ah, unapenda vile mapacha vile.
Kabisa. I even have names, Alaine and Alaina.
That's right. That's right.
Na kama nikibadilisha jina basi ni Amara and Amaira.
Amira ni wa kiume wa kike?
Vyovyote awe wa kiume wa kike, lakini jina ambalo lina fit.
It goes both ways.
Yes, Amara and Amaira.
Mbona sijailisikia hilo Amira?
Mi mwenyewe kwa hilo Alaine and Alaina. Si umeona unyama mwingi?
Alaine bora yule wa Jamaica tunamkumbuka kwenye ngoma na nini, lakini hiyo Amira.
Yani majina huwa ni hayana mwanaume mwanamke. Depends with the type of name that you have. Alaine and Alaina, Amara or Amaira.
Walikuwahi wakina Marioo.
Hawajaniwahi. Amara, my best friend anaitwa Amara.
Even my sis ana mtoto anaitwa Amara pia.
Na nilimwambia
Na ni mkubwa kuliko wakina nani Pario.
she's living in America. Alikuwaga America kenda London. Ameolewa right now, ana watoto wawili. So nilimwambia kabisa Amara Fashion. Nikamwambia, listen up babe, the minute I'm gonna have kids, mi na wewe tumekuwa marafiki ambao siri zimeshibana. I'ma have Amara. Lakini if I'm gonna have another kid like nikiwa na twins, Amaira. Kwa ni Amara and ndio hiyo Amara and Amaira.
That's right. Unajua Marioo na Paula tunaita Pario sisi.
Pario. Oh, Pario, nice.
Yeah. Pario.
No, oh, Pario, nice.
Paula, Marioo. Yeah.
Good name.
Imekaa kimapenzi mapenzi Pario.
Na wenyewe wanaendana pia.
Yeah.
Yeah.
You like them, yeah?
Amezaliwa Paula nimemwona wakati anazaliwa.
Really?
Nilikuwa niko shule, I was in form 2 or 3, I do remember. Nilikuwa mimi niko tip top, not tip top as signed, but Keisha, you know she's my sister. So wakati anatoaga nyimbo kipindi kile, I was in form 2 if I'm not mistaken. Kwa tulikuwa tunaenda Bongo Records na ndo amezaliwa Paula, namuona amebebwa na Kajala, tumembeba pale, nilikuwa mimi Madi.
Ah, umembeba akiwa mdogo.
Yeah, ile wiki aliozaliwa mimi Madi, tulikuwa kina Babu Tale, kazaliwa. Marioo ni mtu ambaye amepitia mikononi mwangu 100%.
Kwenye muziki wake.
Hata nyumbani alikuwa anakuja yeye na D Fighter manager yake, to me wale kina Aba ni families. Familia sasa yeah.
Sasa mbona sikukuona siku ya usiku wa mafanikio kwa Marioo wa album?
Kwa sababu nilikuwa niko kwenye kipindi, nilikuwa na majukumu mengine.
Lakini mnazungumza.
Sana, namuita my son.
Chochote ambacho ungependa kumwambia Paula since wewe ni kama mama yake tu, kama unavyosema umeshuhudia akizaliwa.
Na nikisema labda ningezaa under 14 au 14 ningeweza, yani ningezaa under 14 sijui na kikosa kipindi kile, I know nisingeweza kumzaa by that time, nilikuwa mdogo. Lakini to me she's like my daughter, like I love Paula a lot. She knows. Mimi na chat naye. Nampenda. Na furahi she's a mom right now. She's my Kylie Jenner.
Oh, okay.
Ningependa kuona ana proceed kwenye brandi zake, vipodozi. She has a very beautiful skin na vipodozi vitampeleka mbali sana because she's a baby by the way. Kwa hiyo alivyo nikimwangalia Paula namuona Kylie. So akifuata zile nyendo atakuwa the rich kid kabisa on 100%.
Sio lazima kusoma, unajua.
Hata kama
I don't know why people keep on pushing like she has to go to school. It's not important. She can take online classes as well na akagraduate. Lakini kama her focus is on the business, maybe she should really put focus on the business. Kwa sababu tumeona hao mabilionea wanaotajwa kupitia brand za vipodozi hawakwenda shule. Ya jina na vitu vingine vimemfanya afike alipofika. So with Paula namuona atakuwa mbali sana, but isiwe tu like just home amekaa na Mario, they're raising kids. No. Lazima amsupport kwenye biashara. Let's say hiyo vipodozi like the way Nandy is doing, so she has to come up with her own brands kama Kylie Jenner anavyofanya na watu wengine wanavyofanya. Kwa yeye ni rahisi kutengeneza pesa because she's a Gen Z. Generation Z inapenda urembo na sisi ambao sio Generation Z ni millennials tunapenda urembo. Kwa namuona Paula in 3 years to come atakuwa mfanyabiashara mkubwa sana based on cosmetics. So nguo, kila mtu anafanya nguo. But if she's gonna put more focus on her own cosmetics, like yeye mwenyewe afanye vipodozi vyake, auze lipstick, sijui lip balm, sijui yani vitu ambavyo vina brand yake, atafika mbali sana.
Napenda unavyomzungumzia ni kabisa, yani unasimama kwenye nafasi ya mama kwamba unataka afanikiwe. Na nakumbuka last time alivyofanya interview alisema kwamba atarudi shule ila mara akikua na atasomea mambo hayo ya fashion. Na fashion na vipodozi ndo huko huko. So nafikiri atakuja ku prove right hicho unachokizungumza sasa hivi.
Kabisa, and she can start by taking online classes. Unajua tume elevate, tume evolve. Unaweza ukasoma online ukagraduate as well.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah. I like you the way you're talking about Paula. Unajua
I love Paula, man. Nimemwona alivyozaliwa, nimemwona, nimembeba mimi ule.
That's nice. That's nice.
So to me she's like my child.
So Diva, niambie kuhusiana na kazi yako. Watu wengi wanakutazama kama kinara wa vipindi unavyovifanya. Yaani kwamba there is only one Diva. Yaani huyo huwezi kumtoa kwenye kiti chake. Wapanga kustay kwenye hiyo career yako na hivyo vipindi unavyovifanya kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 2 from now, alafu I'll go to America, nitaenda kuishi huko.
Kwa tuna 2025 na 2026.
Yes.
Kwa nini umeamua kutupa hii miaka 2 tu and then uondoke kabisa?
Kwa sababu demand ya Diva in the game is still there. I'm still number one. With me it's not about the awards. Watu siku hizi wananunua hizi tuzo, eh. With me I respect hata watu wanaopata hizo tuzo.
I have one.
Na you have one, eh? Ambaye ni you, yeah, you have the award. Yeah, I remember nilikupongezeka siku kwenye interview gani.
Yeah. Yeah, thank
But with me it's about I've been in the game for 16 years.
you.
Mpaka mwaka kesho 17, Mwenyezi Mungu akinijalia nikafikisha 18 years in the game.
Unakuwa kama ushavuka sasa hili eneo, ushakuwa mtu mzima.
It's not because with me it was I want to have fun. Yeah, it's me about having fun. So I want to go to America, live the wild dreams. Yeah, ndio
Ukienda Amerika utakuwa unafanya nini?
nitakuwa nafanya kazi, naishi, nitakuwa nimeolewa na watoto wangu wawili. Na mbwa wetu, I have a dog, a mini dog, yeah.
Na ndo huyo hapo ulionionyesha. Mbwa wako utamuita nani?
Yupo anaitwa Gerald.
Gerald.
Yaani yupo huyo na kuna mwingine tukanunue, kwa hiyo mwingine tukamuite Kisi. Kwa akiwa wawili na watoto wangu twins. Ah man.
Blessings.
Blessings on the blessings, baby. America, here we come.
So unaenda kuolewa na huyo alokudm hapo na nini?
Ah.
Kwa nini unataka uhame Bongo bana? Mbona kama Bongo bado inakuhitaji?
Nitakuwa nakuja kumwona my dad, my aunt Flora, my sister Judith, wadogo zangu akina Anastasia Malinzi, wadogo zangu akina Brian Malinzi, my family is here, my friends, nini. But my life since day one, it was pictured for me to go live there. Hata nilipomaliza shule, my dad really wanted me to go there. Basi mimi mwenyewe tu basi like, nikasema when the time is right, I'll just move out. So my sister is there and she told me like after 2 years, I think it's about the time. Kwa mwenye nikasema after 2 years, I'll go live there.
Utakuwa unafanya biashara zako au ni kazi zingine?
Mi ni mfanyabiashara tu mkubwa underground. Kwa hiyo nitakachofanya biashara zangu, kuna watu nitawaachia, nitakwenda kule. Nitakuwa nafanya podcast, I guess.
Yeah, that's right.
Mama do podcast.
Okay.
But still nitakuwa naishi mambo mengine. I wanna focus on hizo brand ya urembo. I love being beauty. Lakini kwenye age yangu itakuwa hivyo like yani, body oil flani nitakuwa nafanya naleta Tanzania na spa. I'm about to open a big up spa.
Part. Yani hizo vitu ndo nitakuwa nafanya zaidi. At the meantime nitakuwa nafanya podcast.
Okay. Wakati unaniambia una miaka yako 2 and then utaenda zako Marekani, nimemwaza sana Diamondplatnumz. Unahisi atabariki hiki unachokiongea sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye alikubakiza kipindi ambacho ulitaka kuondoka kazini?
Mwenyewe namwaza bosi wangu navyompenda. We'll see way forward ya kufanya kazi kwa miaka 2 nitakavyoondoka 2 years ago. Taangalia, tumwombe Mungu kwanza uhai, alafu nitaangalia nitakuwa na provide vipi wakati sipo nchini.
Au kwenye hiyo miaka 2 mbele unaweza ukawa umeshaondoka Wasafi tayari, ukaenda sehemu nyingine.
I'm not planning kuondoka Wasafi, but I'll just see way forward ya kufanya kazi wakati niko kule.
Nipe sababu.
Nitakuwa narudi Tanzania, so you never know. Naweza kaa nafanya exclusive interview of Nasepa. Kwa nakuwa naacha package nzima. This is the right.
Au unakuwa unawafanyia wanaoenda kwenye show kule?
Not really. Nakuwa nafanya podcast about relationships, just like the way celebrities, right, like na Jay Shetty, wakina nani wanafanya. Nitakuwa like nikirudi nakuwa na seasonal. Nitakuwa natoa show in a season.
Okay.